Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Maneno yamekuwa ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ujio wa Captain Ibrahim Traoré. Huyu ni rais kutoka pale nchini Burkina Faso. Hasa katika upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wafuasi wake wameweza kumposti Ibrahim Traoré na kusema kwamba mwamba amegoma kuja nchini Tanzania. Lakini hizo ni ripoti za uongo, kwa sababu huu mkutano mkubwa kweli kweli ambao umeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaofanyikia hapa nchini Tanzania una run kwa siku mbili, kwa maana siku ya tarehe 27 ambapo ni siku ya hii leo na siku ya tarehe 28 ambapo ni siku ya kesho. Hivyo basi Captain Ibrahim Traoré mpaka wakati huu hajawasili nchini Tanzania, lakini ikumbukwe tu ya kwamba ni siku mbili mkutano huu watu wanauran ama Rais Samia anauran. Hivyo basi Captain Ibrahim Traoré inawezekana ama uwezekano ni mkubwa kweli kweli hivi sasa akawa yuko njiani kwa ajili ya kuwasili nchini Tanzania, kwa sababu mkutano wa siku mbili, tarehe 27 leo kuna baadhi ya viongozi wamefika, na tarehe 28 pengine yeye ndio atawasili nchini Tanzania, kwa maana majira ya usiku wa hii leo Captain Ibrahim Traoré kuna asilimia zaidi ya 99 kuwasili nchini Tanzania, kwa sababu mara nyingi mikutano hii ambayo inaendeshwa kwa siku mbili, tatu mpaka nne, kuna baadhi ya viongozi huwa wanakuja katika ile siku ya mwisho. Hivyo Captain Ibrahim Traoré atatua nchini Tanzania, na imekuwa ni shauku ya Watanzania wengi kumuona mwamba huyu ambaye aliipindua nchi ya Burkina Faso kumtoa rais na yeye akawa rais anawasili nchini Tanzania. Ni swala la kusubiri tu, ni swala la muda Captain Ibrahim Traoré kutua katika ardhi ya Dar es Salaam, na pengine hivi ambavyo tunaongea yuko njiani kuwasili nchini Tanzania. Lakini katika mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa watu wakipotosha, hasa watu wa upande wa pili wakisema ya kwamba mwamba amegoma kuja nchini Tanzania, hawezi kuhusika katika mkutano huo. Ikumbuke tu ya kwamba maadamu ya kwamba barua ameipata na yeye akakubali wito huo, basi kama kuna udhuru ataweza kutoa taarifa, lakini mpaka sasa kuna taarifa ya kwamba kuna udhuru. Hivyo mwamba yuko njiani kuwasili nchini Tanzania na Watanzania wengi wanamsubiri kwa hamu kumuona mwamba huyu. Je, na wewe unamsubiri kwa hamu mwamba huyu kutoka katika ardhi ya Bongoland? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.